Mamlaka ya kudhibiti mihadarati nchini NACADA ikishirikiana na maafisa wa usalama wa kaunti ya Nandi imefanya operesheni kali katika eneo la Mosoriot ambapo zaidi ya watu 50, miongoni mwao wanafunzi wawili, wamekamatwa wakiuza pombe haramu, masanduku 300 ya pombe gushi ikipatikana. Afisa wa NACADA James Kosgei amesema sheria ya mvinyo itafuatwa ipasavyo dhidi ya wahusika wote na hawatalegeza kamba katika operesheni hiyo inayoendelea maeneo ya Bonde la Ufa Kaskazini. Nikisalia katika kaunti hiyo ya Nandi, baadhi ya mashirika ya kutetea haki za binadamu zimeandaa maandamano katika mji wa Mosoriot kuhusu visa vya mauaji ya wanawake vinavyoshuhudiwa kila kuchao humo nchini.
Sheria ya Mututho Law iliweka vidhibiti kamili ya kuweza kutengeneza pombe, na vidhibiti hivyo tunaweza kutekeleza sisi wenyewe tukiwa multi agency katika serikali kuu. Haijaruhusu pombe kiholela holela itengenezwe. Kwa hivyo wale ambao wanaenda huko nje ni wale ambao wanavunja sheria, na tutaendelea kufanya msako ili kuweza kuwapeleka katika mikono ya sheria.
Haiwezekani kitengo moja, tunahusika sisi wote ili kuhakikisha kwamba kama ni mtu wa KEBS anafanya sehemu yake. Sisi kama ni polisi tunaposhika tunahakikisha kwamba tumepeleka, tumeita watu wa KEBS, tumepeleka kwa government chemist ndio tuweze kujua hakika ni pombe aina gani.
Hizi mastickers ambayo imepatikana kwa pombe gushi, utakuta kwamba KBS hawajachukua hatua na isisemekana kwamba hawajui, wanajua. NACADA lazima kuwa na officers katika ground ambayo tungevindicate sasa OCS kwamba mtu wa NACADA alitoka Kapsabet akakuja, ama OCS alikosa kuita mtu ya Kapsabet, wa NACADA mwenye ako within the county kwenda kwa operation.
Ni kama tulianza mwaka wa 2024 na vituko, mwaka ambao tumesikia wasichana, kina mama wanauawa, wanapatikana hata kwa mitaro, wanapatikana kwa misitu, wanapatikana wamechinjwa kama kuku. Kwa hivyo tunaamini ya kuwa kila mtu ako na haki ya kuishi, na hiyo constitution yetu inatupatia haki ya kuishi. Kwa hivyo tunataka kusema ya kuwa let us stop this, na we call for an action.
To end these femicide issues ama gender based violence, lazima pia tuelewe kwamba it's a joint responsibility. Si jukumu la community peke yao, it is a joint responsibility from the government to the local organizations to the church to the community.
If people cannot stay together, waachane kwa amani, waache mambo ya kuuana na waishi separate bila mambo ya kuuana, kwa sababu hata tukiua watu haitakuwa suluhisho kwa mambo ambayo yanaendelea.